Discipline. Ukitaka kugundua timu imekosa discipline, angalia usajili, wanasajili wachezaji wazuri, wakija ndani ya Simba viwango vinashuka. Unaweza ukajiuliza kwa nini viwango vinashuka? Wachezaji wanapewa uhuru. Hawa wachezaji wanaenda kutembea usiku, wanahangaika usiku.
Wanahitaji nini? Wanahitaji nini kutoka Simba?
Inahitajika ndani ya Simba kutengenezwa discipline.
Wanahitaji nini?
Naweza kukupani mfano rahisi. Huu ni mfano rahisi. Kipindi cha Spop, yeye kama kiongozi wa Simba alishawahi kufuata wachezaji, akimsikia mchezaji yupo baa anamfuata. Chama alishafuatwa baa zaidi ya mara tatu na akatiwa makofi. Leo hii timu inaitwa kambini, Mpanzu anakuja muda anaotaka yeye afu apewe adhabu. Leo hii Mpanzu anaitwa timu ya taifa, timu ya wachezaji wameitwa kambini, yeye anakuja muda anaotaka afu apewe adhabu, anaangaliwa. Enzi ya Simba Spop, ukichelewa ndani ya kambi unapigwa faini.
Anayepanga yeye mwenyewe Simba, basi hiyo Simba
Leo hii Simba mchezaji anajipangia anachotaka yeye. Mimi nilitamani kwamba mchezaji anapopewa mkataba aambiwe kiwango kikishuka mshahara wako unashuka chini. Ukifanya makosa tutakupa adhabu, tunakufungia. Lakini wachezaji wana relax, acheze chini ya kiwango, acheze juu ya kiwango, mshahara wake ni ule ule. Kwa hiyo kwa mfumo huo Simba itofika popote. Viongozi wa Simba sipostuka tutakuja kudhalilika. Mechi ngapi tunapoteza kwenye ligi kuu?
Mandala koro koro.
Wewe jibu, mechi ngapi tunapoteza?
mechi ya pili, mechi ya pili, mechi ya pili.
Mechi ya pili. Hii raundi ya ngapi? Si raundi ya kwanza. Hii si raundi ya kwanza, bado raundi ya pili. Tuna mechi na Esperance de Tunis. Tuna mechi na nani? Na Mtunisia. Jamani, kuna kitu kimoja mimi naambia viongozi wa Simba. Sisi tunajua mchango wao, tunajua umuhimu wao, lakini kuna muda lazima mshafika mwisho, apisheni watu wengine tuone watakuja na kitu gani.
Kwa Simba hii jamani, kimataifa sio kweli,
Nyinyi plani zenu tayari zishafeli, zimefeli. No option enough, no option enough. Plani zenu zishafeli, pisheni watu wengine waje tuwaone watakuja na kitu gani kipya kuitengeneza Simba. Mazoea. Mimi natamani mechi za Simba wanawake wasije. Mimi natamani mechi za Simba wadada wazuri wazuri asije. Hawa wachezaji wana mademu zao huku. Hawa wachezaji wanacheza wanaangalia mademu zao jukwaani huku.
hiyo sahihi kabisa.
Bado waipambania timu, wanaangalia mademu zao, wanacheza kibisho, waonekana wanapendwa na mademu zao. Natamani mechi za Simba wanawake wasije. Yaani timu yetu ilipofikia wanawake wasije mechi uwanjani hapa.
Wewe umejuaje kama wachezaji wanajifanyia?
Tunaona kwa sisi tunaona. Wao nadhani kuhusu swala Rais Morris Ibrahim mbaya. Wewe nijibu. Mpanzu mbaya.
Anakaa nje kwa sababu gani?
Wewe nijibu. Simba na mchezaji mbaya.
Kuna mchezaji gani anayemweka nje Morris Abraham jamani?
Nakwambia hiki kitu, hakuna timu inayosajili wachezaji bora kama Simba, lakini wameshuka viwango. Kwa nini?
Nje ni kwamba yani anamweka Morris Abraham nje.
Starehe. Hakuna timu, wewe Mavaya nisikilize.
Anachezaje?
Hakuna timu Tanzania iliyosajili wachezaji bora kama Simba wenye quality. Kwa nini wanacheza chini ya kiwango?
Wako wapi sasa wanakufanyia nini?
Kwa sababu starehe, wanaachiwa huru, timu haina discipline, timu haina nini? Haina nidhamu. Mchezaji anafanya anachotaka yeye, anaenda kitambaa anarudi asubuhi anakuja kucheza mpira.
Shida viongozi.
Umeelewa vizuri? Yaani viongozi wameshindwa kutengeneza discipline ndani ya timu, kuweka kiongozi wa kusimamia nidhamu kwamba mchezaji ukichelewa kuja kambini unakula adhabu, mchezaji umecheza chini ya kiwango mshahara unashushwa. Hivyo vitu ndani ya Simba hakuna. Unaelewa vizuri? Inatakiwa uwekwe mkakati kwamba mchezaji kucheza chini ya kiwango bani. Boko ashafungiwa miezi mitatu, hiyo ni Boko, miezi hiyo mitatu. Na wachezaji wa Simba watakuwa kwa zile mechi za kina Chama waziangalie. Chama kipindi wanapocheza wazao wanachezaje?